Kinamvutia. Bwana Yesu asifiwe. Hata akikiona mtu akipita hivi anasema hiki ndio ninataka. Hata kama una pesa unaenda pale kuuliza unauza pesa ngapi hiki kitu? Na huna pesa lakini una amani, ukipata pesa utaenda kukinunua kwa sababu ni kitu chenye heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaendelea kusema, Haipo anasema, ndipo neno la Bwana likanijia kusema, ee nyumba ya Israeli, je, siwezi kuwatendea ninyi vile kama mfinyanzi alivyotenda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa neno la Mungu limemjia tena Yeremia, linamuuliza, je, nyinyi mimi siwezi kuwatendea kama vile mfinyanzi? Siwezi kuwafinyanga tena kama vile mfinyanzi anavyofanya? Si ninaweza? Kwa sababu anaendelea kusema nini? Nyinyi ni vile vile, ngoja nirudie. Ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile mfinyanzi huyu alivyotenda? Basi Bwana, angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo nyinyi katika mikono yangu, ee nyumba ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia nini? Kama vile udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, pia nasi hivyo hivyo ndio tuko katika mkono wa huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kama pale mwanzo tulikuwa sisi ni vyombo ambavyo havina heshima, Mungu anaenda kutufinyanga, kutufanya vyombo ambavyo vina heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi bado ni udongo na tuko katika mikono ya mfinyanzi. So siku ya leo mwambie Mungu, ninataka unifinyange. Baba, ninataka unifinyange siku ya leo. Unifanye chombo chenye heshima katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Niwe chombo cha kutumika katika nyumba yako. Unitakaze na unitenge na hao. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni akina nani? Pengine kuna kitu kimekuwa ni pingamizi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Pengine katika hii njia kuna magonjwa katika hii njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu siku ya leo, nitenge na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mume wako unaona ni kizuizi katika maisha yako, mwambie Mungu nitenge naye, maanake ninataka kuwa chombo chenye heshima. Kama ni watoto, mwambie Mungu ni kweli nimenipa hawa watoto, lakini kila mtu ataenda kusimama mbele zako peke yake. Baba, nitenge nao ili niwe chombo cha kupata heshima mbele zako. Baba, nitakase ili niwe wa kutumika na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nifinyange asubuhi ya leo kwa sababu ninataka kuwa chombo chenye heshima. Nimedharauliwa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Nimebadilishwa majina miaka mingi, lakini siku ya leo ninataka kuwa chombo chenye heshima katika nyumba yako. Siku ya leo ninataka kutakazwa na kutengwa na hao. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni familia yako walikutenga kwa sababu umeokoka. Mwambie Mungu, endelea kunitenga na wao kwa sababu ninataka kutumika. Isije pengine ni mume wako alikutenga. Mwambie Mungu, kama huyu mume ndiye atanifanya nisione ufalme wako, Baba nitenge naye kwa sababu ninataka kuwa chombo. Baba nifinyange asubuhi ya leo. Baba nifinyange upendavyo siku ya leo. Sitaki kuwa mtumishi wa kawaida. Sitaki kuonekana wa kawaida. Baba ninataka unifinyange asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Katika huduma yako mwambie Mungu nifinyange. Bwana Yesu asifiwe. Baba mimi ni udongo tu. Sijakamilika mbele zako. Siku ya leo Baba ninaomba unifinyange. Madhabahuni kwako Baba nifinyange kwa sababu sijakamilika. Baba ninataka kuwa chombo cha kutumika na wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuwa chombo cha kukomboa wengi ambao wamefungwa na Ibilisi. Ninataka kuwa chombo cha mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Baba unanijua na mimi ni udongo katika mkono wa mfinyanzi. Baba mimi ni udongo. Mimi ni udongo tu ndani, mimi ni udongo. Bwana Yesu asifiwe. Sijakamilika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sijakamilika mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. So siku ya leo pia mimi ninaomba Mungu anifinyange bado niwe mkamilifu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Afinyange huduma aliyoweka ndani yangu ili niwe mkamilifu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Anitengeneze chombo cha Chombo ambacho kitatamanika na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Chombo ambacho kinaweza simama mbele za watu na likasema neno. Bwana Yesu asifiwe. Atoe yale yaliyo yangu katika mdomo wangu, aweke yake. Alimwambia Yeremia, nitaweka maneno yangu katika mdomo wako. Mwambie Mungu siku ya leo, toa maneno yangu, yatoe yote, uweke maneno yako Baba, kwa sababu ninataka kutumika na wewe. Nataka kuwa chombo, nataka kuwa mwalimu wa kufundisha wale hawajajua hili neno. Nataka kuwa mkombozi wale ambao hawajakombolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kupeleka ujumbe mbali, si hapa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nitengeneze chombo. Baba, nifinyange asubuhi ya leo ili nikamilike chuoni mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna ambaye amekamilika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tunataka kufinyangwa, sisi bado ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza jiangalia ukaona uko na mali, unaweza jiangalia ukaona umesoma, lakini kusoma kwako kwa Mungu si kitu. Mungu anaangalianga moyo, si yale matoleo unayotoa, ni ule moyo wako. Alimwambia Yese nini? Ninamtafuta mtoto, hauna mtoto mwingine? Akasema yuko, lakini yuko malishoni. Ukisoma hilo neno na ulitafakari, utajua kweli Mungu akitaka kukutumia anakutoa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Baba kwa mzazi anasema ni kweli yuko, lakini yuko malishoni. Akaambiwa huyo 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 ndio mimi ninamtaka, ndio Mungu amenituma kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alikuwa amemtengeneza chombo cha kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Chombo cha kubeba ufalme alikuwa amefinyangwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunapoenda kuingia kwa maombi, mwambie Mungu siku ya leo, wamenidharau, wamenibandika majina, walinikataa, lakini siku ya leo Baba, nifinyange upendavyo. Baba, nifinyange upendavyo, ili niwe chombo cha kutumika ndani ya nyumba yako. Wacha mataifa wajue kweli huyu Mungu ameingia ndani yako na amekufinyanga, amekufanya chombo cha kutumika na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wanakuona uko vipi, lakini simama, mwambie Mungu kama vile ulivyomtuma Musa kwa Farao, Baba, pia mimi ninataka kwenda. Kuna mafarao wengi wamefunga wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakaoenda kuwafungua ni wewe, kwa sababu siku ya leo Mungu anaenda kukutengeza chombo kipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaenda kukutengeza chombo kipya, kwa sababu mfinyanzi alipoona kimeharibika kile chombo, alikuwa yuwafinyanga kingine, ule udongo unatoka kingine kipya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo siku ya leo mwambie Mungu, ninataka unitengeze upya, ninataka niwe chombo kipya, chombo ambacho kinapendeza, chombo ambacho kinakupendeza wewe peke yako Mungu, chombo ambacho kinakupendeza. Ninataka niwe chombo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiangalie yule yuko karibu na wewe, usiangalie yale maneno yaliyosema. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu nifinyange upendavyo, mwambie Mungu nifinyange. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaenda Asante Yesu. Esther. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja Esther tuongoze na maombi.